Je, unajielewa? Ndũnjũrĩrie ũcio ũngĩ. Unajielewa? Do you understand yourself? Miracles zinakosa kufanyika kwa sababu hatujielewi. The reason why you are running after akina Ezekiel, mafuta, kitambara, it is because you don't know yourself. Au mutingiuga ameni tondu muthiaga gwake, ndiromenya ni uthiite. Hapo amina hamwezi sema kwa sababu unajua unakimbia. The reason why unakimbilia maji, the reason why unakimbilia mafuta ni kwa sababu haujajielewa wewe ni mtoto, na ukienda kwa baba yako hauhitaji anybody else. Hey, Ngai gĩkĩ gĩatuĩka kĩritũ atĩa? Bwana Yesu asifiwe. We need, yani Mungu tu, ukijielewa wewe ni nani, miracles hiyo ambayo umekuwa ukiitamani inafanyika katika maisha yako. Agocwo Mwathani. Kama tu unaweza kujielewa, niĩ nĩ niĩ thĩinĩ wakwa ũrĩa ndĩ nake akuĩte kũhona. Hello? Huyo ambaye yuko ndani yangu amenibebea baraka yangu. Hautaenda kutafuta nyota. Bwana asifiwe sana. Ukielewa ya kwamba niliye naye huyu ndiye anayenilinda usiku na mchana, hautaenda kwa kabwere kutafuta kamote ya kukulinda. Kama unaweza jifahamu vizuri wewe ni nani, hauwezi enda kwa wale ambao wanaombeana usiku ati ukorie niki kirandea. Yaani mara moja uko na ulinzi katika every corner. Bwana Yesu asifiwe. Laiti tungalijua sisi tigai kũrora ũcio ndorai nĩ ndĩrahunjia na keni weka ũguo rĩngĩ ngĩhunjia ũkuage attention yothe. Bwana Yesu asifiwe. Oi ndiko tiga kũmũrora ndora nĩ ndĩrahunjia. This is what I'm saying. Laiti tungalijua sisi ni akina nani, na arĩkorwo twemenya ithuĩ nĩ ithuĩ a njĩrĩra ũcio ũngĩ wĩmenye kuma ũmũthĩ. And also remember, huyu lazima ajielewe vizuri, kwa sababu mtu ambaye ni a carrier of all this haongeagi ovyo ovyo, hasikilizagi every story, hajiingizi katika maneno yasiyomhusu, ndaingĩraga thĩinĩ wa gũcambania, hawezi kuingia katika vita ambavyo havimuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye anajielewa, I am a carrier of a super God, ni mtu ambaye anatembea kwa tabia ya aina yake. Njũrĩrie ũcio ũngĩ, no ũramenya nginya hau. Je, mdomo wako unaelewa you are a carrier of super God? Na maneno ambayo huwa unaongea yanaongea huyo akiwa wapi? Mawazo ambayo huwa unakonja in your mind, hayo ndio yamekuingia sana, unayawaza akiwa wapi? Laiti tungalijijua, tujifahamu vizuri. I'm telling you, dunia inaweza kuwa a better place. Agocwo Mwathani. Imagine hata hivyo dunia inavyolia, hatungekuwa tunalia. Hawakisema hawa wanakwisha, sisi na by the way, that's the truth. Hawakiona kwisha, sisi tunajua ya kwamba hatuishi. Sisi tunaendelea, hatukwishi, lakini tunasonga mbele. Wakiona kifo, sisi tunajua kwa sababu we are the carriers wa yule aliye hai, sisi tutakuwa hai. Wakisema mũgũthiĩ kũgwa na ngari, we ũkamenya niĩ ndingĩgwa na ngari tondũ ũrĩa nguĩte nĩwe wĩna muoyo na nĩwe ũprotectaga. Yani laiti ungalijua namna hiyo, hata uoga haungekuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Siwambie huyo mwingine jitambue, weka uoga kando, na sasa ukubalie Mungu na nguvu zake za Roho Mtakatifu zifanye kazi ndani yako. Tusimame kwa miguu yetu. In the name of Jesus. Tunahitaji Mungu atuunde.